Ambalo tunahitaji kulitumia kwanza, moja ni Mungu mwenyewe. Yaani watu badala ya kukaa na haya maroho mabaya, wanahitaji tu kuacha. Yaani mtu mwenye roho mbaya unahitaji kumwambia roho yako mbaya.
Kweli.
Basi hii usiende kwa kupinda pinda. Mimi nimekwambia ule pale Dodoma. Kwa sababu alikwenda pale, na kama angekuwa angesikia angepiga simu aseme kweli askofu amenisaidia. Mtu mkubwa. Lakini watu ofisini kwake wananyanyasika. Nimekwambia taasisi ambazo tumetembelea taasisi nyingi.
Umeitaja TAWA, mlienda?
Tulikwenda, unajua TAWA tulishangaa. Tulikutana na daktari mmoja, mwanamke msomi mzuri. Na nilikuwa kwenye mkutano mmoja Nairobi, ulikuwa unahusu wanyama, jinsi wanyama wanavyoweza kuleta amani kwenye nchi zetu. Unaona? Sasa mmoja ambaye walitegemea afike kwenye mkutano ule ni huyu mwanamke kutoka Tanzania. Mtaalamu wa wanyama, mjiolojia mzuri wa wanyama.
Usitaje zaidi hapo tutamjua ni nani.
Labda baba askofu.
Amalizie tu.
Ngoja.
Lakini pale wakaniambia huyu angekuwepo hapa. Yaani huyu angetusaidia katika hili, katika hili. Bahati nzuri, unajua sisi tuna mbuga nyingi. Lakini hatuna wataalamu. Siku nyingine mfanye, najua hata rais alikuwa anasema huku kuliko haribika ni pamoja kwenye taasisi. Tuna mataasisi, kuna Mangorongoro, mamlaka ya Ngorongoro sio?
Yeah.
NCA ndio.
Tuna nini? TANAPA.
Ndio.
Unajua Mwalimu alianzisha hizi taasisi zitazamane. Wale wanashare ujuzi wa kutunza wanyama. Tuna TAWA, tuna TANAPA, tuna Ngorongoro.
TAWIRI.
TAWIRI ni watu wanaoshughulika na misitu na nini huko. Unaona? Lakini ukija ukiangalia hizi taasisi zinalisaidiaje taifa? Zinamsaidia vipi huyu mnyama? Leo kilio kilichopo bungeni na kwa wananchi ni jinsi wananchi wanavyouliwa walio pembezoni mwa wanyama. Askari wa wanyamapori wameua, askari wa hivi wameua, yani hivyo kukomoa. Anaona njia shortcut ni kumuua ule mwananchi. Lakini pia lazima tuwe hawa watu, ndio maana kunahitaji mafunzo zaidi. Huyu mtu Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kabla ya silaha unahitaji moyo, moyo kabla ya silaha. Lakini hata hilo unaliona nyakati za leo hapa kwetu halipo. Ndio maana unasikia watu kuna kelele nyingi. Mtu haogopi kumwaga damu ya binadamu mwenzake, kwa sababu unapomwaga damu ya mtu yeyote, au amekosa au hana nini. Ndio maana kulikuwa na sheria. Sasa siku hizi kulikuwa na kitu kinaitwa usichukue sheria mkononi. Hebu niwaambie, niwatahadharishe, kitu hiki ni kibaya sana. Leo hiyo tena haipo. Watu wameshachukua tena sheria. Anaona kwamba sheria ile kummaliza huyu ndio suluhisho. Kumbe watu wanauana. Na mtu ambaye ameua, mtu akiua huyu, yani kwambie atakuwa kila wakati anaua. Unaona? Nilikuwa kesi moja hapa, kijana mmoja wa Kiislamu ameoa mke kule Tukuyu, Mbeya. Sasa ilipokuja matatizo, wale wazee wa Tukuyu wakasema haiwezekani mtoto wetu kupigwa namna hii. Bahati nzuri yule binti ana makaka, watu wenye elimu zao. Sasa kwani huyu mdogo wetu anapigwa namna hii? Sasa walitoka kule kuja kukomoa ukoo mzima.
Oho.
Wa huyu bwana.
Sio kumkomoa huyu shemeji yao, wamefika kuwakomoa ukoo mzima wote.
Wote.
Labda Baba Askofu, na muda kidogo unakwenda, tusaidie kidogo swali la ufahamu na uponyaji. Unaweza ukatoa pengine labda mfano wa kihistoria au wa kimaandiko, ni kwa namna gani msamaha unaleta uponyaji kuliko watu kukomoana?
Aha, sasa ndio hasa nilikuwa nataka nimalize, kumbe umeniwahi. Msamaha, ndio maana Biblia inachukua nafasi kubwa kabisa ya neno kusamehe. Anasema ukisamehe na wewe utasamehewa. Lugha ile maana yake ni hivi kwamba utasamehewaje? Maana yake ukisamehe mtu hutaendelea kuwa adui yake tena. Maana yake wewe mwenyewe umejiponya, alafu na yeye umemponya. Na hiyo ndio kabisa katika taifa. Wakati mwingi sana huko nyuma nilikuwa nawaambia hata jana watu nikasema haya madudu yote yanakutokea hapa kwa sababu ni watu tu wamevimba, wameamua hawataki Mungu. Na kwa nchi yoyote ambayo hawezi kukomoana, ukimkomoa huyu dada hapa, huyu ana ndugu zake. Umepigwa na nani? Ah, nimepigwa na mtu mmoja kule, anatoka sijui kule Shinyanga kule. Bwana amenipiga kweli kweli. Ndio maana utaona kukomoana huko kunatoka ofisi, kuna hamia kule, huyu kule, huyu kule, mpaka sasa imefika level ya rais. Na level ya rais unaona mabarabara, unaona hivi kila mahali, hakuna kitu ameagiza hawafanyi. Kwa sababu tu wameamua kumkomba zile hela lete tule. Hii dhambi ni mbaya sana, na wale ambao mnasikia wa Tanzania, tunaweza kulileta taifa vizuri, tukawa na taifa la maana kama tukijua kusamehe.